Wa Tanzania.
Yaani kama mtu anaruhusiwa kupiga kura 10, ningezitia zote na ziada, kama kuna moja nyingine nikaiweka kwa mama kama kawaida.
Kwa mama. Ndio tunauona na unauelewa sana.
Tunamuelewa sana mama. Mama hana baya. Yaani ukitaka kuthibitisha hilo kwamba sisi tunanyonga. Yaani hatuna baya. Umeiona hiyo baba? Hii tunanyonga kama kawaida. Mimi naitwa Rashid Yusuf Ali, kitengo changu cha kazi ni dereva.
Tumeona leo mnabandika mabango. Kitu gani kimefanya mpaka mbandike mabango haya?
Tumebandika mabango kwa sababu mama yetu tunampenda sana. Hakuna kama yeye.
Ni kuelekea tukio gani labda mpaka mnabandika mabango haya?
Akuelekea uchaguzi, yani mitano tena kama kawaida, yani tunanyonga tu.
Ni tarehe 18.
Hakuna ile tarehe 19, tarehe 29 kama kawaida.
Yes, diwani unamwona ni kiongozi namna gani kwa upande wako wewe?
Ni kiongozi mzuri kwa sababu anasimamia kata yake vizuri. Yaani eneo lake analisimamia inavyopaswa kusimamia. Hata kumpelekea shida yako ni wepesi kukusaidia. Tofauti na viongozi wengine waliopita.
Tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa kwenda kutiki. Ninyi kama bajaji mmejipangaje kuelekea kwa upande wenu wa kiongozi ambaye mnamwona ni bora Homeboy Kingi? Nyie kama bajaji mmejipangaje kuelekea?
Sasa tumejipanga kunyonga tu, hakuna jingine. Yaani lazima.
Mtampa kula nyingi.
Yaani wote kuanzia yeye diwani, rais, sawa na mbunge pia. Yaani hizo za kwetu wamezipata.
Sasa labda siku hiyo wananchi watarajia kupata burudani gani kutoka kwa upande wenu bajaji? Maana nyie mna mambo
Tuna show nyingi, yani tuna show nyingi. Siku hiyo yani bajaji lazima lilale ubavu mmoja yani. Yaani sherehe zake lazima lilale ubavu mmoja. Tunapiga dede sana. Yaani lazima tupige dede sana.
kuona si wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuona burudani zenu.
Kama kawaida. Show show.
Lakini pia mama anawapenda sana nyinyi bajaji,
Lazima tupende kwa sababu na sisi tunampenda.
kwa sababu amewasupport sana kwenye upande wa bajaji, usafiri kama hivi. Mnamwona kiongozi wa namna gani lakini kwa upande wenu
Ni kiongozi mzuri kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anasimamia show zote za kila, yani shida zote anasimamia za bajaji. Ushanielewa? Kwamba mitaa yote sasa hivi yani ni burudani. Yaani ni michache sana ambapo kwamba kidogo imekuwa, lakini ni burudani, yani sehemu zote tunapita fresh.
unadhani nchi itakuwa yenye uzuri kiasi gani wapo labda atapata miaka mingine mitano tena ya kuitumikia, ya kuiongoza nchi ya Tanzania?
Yaani I say, yani mimi natamani kwamba anapoingia mara hii, yani afanye vitu vya ajabu, yani watu wenyewe washangae. Yaani vitu vingi vitafanyika nadhani. Kwa sababu malengo yake ni makubwa.
Mtu anapokuwa na future kuona kitu fulani anakuwa kama na mtazamo fulani. Wewe unavyoona kama akipata miaka 5 unadhani nchi itakuwa ni nchi yenye aina gani?
I say, yani tulikuwa tunatembea na vitumbua viwili, sasa hivi tutatembea na vitumbua 10 tunapoendea huko.
Upendo wake lakini unauonaje kwa wananchi?
Ni vizuri tu, yuko vizuri. Yuko vizuri mama. Mama yuko vizuri, hana shida.
Yuko vizuri.
Hana shida.
Hajaja bahati mbaya.
Hana baya. Yaani hana baya mama, hana baya.
Hana bahati. Neno la mwisho basi kwa mama, mama umemsifia sana basi neno gani kwa mama?
Mimi niseme nampenda tu sana mama. Yaani nampenda sana kwa sababu kwanza ya nyumbani. Yaani ile peace and love mama.
Sasa
Yaani sana tu. Yaani tarehe hii kama kawaida tunanyonga.
nanyonga.
Umeona hii tarehe? Yaani tarehe lazima tunanyonga.
Nampa kula nyingi sana mama.
Sana tu.
Kipenzi cha Watanzania.
Yaani kama mtu anaruhusiwa kupiga kura 10, ningezitia zote na ziada, kama kuna moja nyingine nikaiweka kwa mama kama kawaida.
Kwa mama. Ndio tunauona na unauelewa sana.
Tunamuelewa sana mama. Mama hana baya. Yaani ukitaka kuthibitisha hilo kwamba sisi tunanyonga. Yaani hatuna baya. Umeiona hiyo baba? Hii tunanyonga kama kawaida.
Sasa.
Hakuna itusumbua.
Sasa.
Mitano tena.
Asante.
Kwa jina naitwa Abubakari Juma Suleimani. Kitengo changu cha kazi ni Ilala mtaa Karume.
Tumeona leo mmebandika mabango. Kitu gani kimewafanya mbandike mabango haya?
Kwa sababu kutokana na serikali imetuwezesha kama hivi kupewa parking kwa ajili ya kuhudumia abiria. Kwa hiyo lazima tubandike mabango kwa ajili ya kusapoti.
Wewe kama mwendesha bajaji umejipangaje kuelekea mkutano huu wa tarehe 18, mkutano mkubwa ambao umeandaliwa na Kingi Homeboy?
Kimji kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, tumekuwa wote nyumbani, lazima tumsapoti kwa sababu hajatuangusha. Kipindi chote tukimfuata kama tuna shida anatusaidia. Kama hapa tulipo ni kwa sababu yake yeye. Kama yeye asingekubali basi tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo kwa nini tusimpe?
Wananchi watarajia kupata burudani gani kutoka kwako kama mwendesha bajaji?
Burudani kwa ajili ya usafiri watapata tu burudani. Ni mbwembwe zitakuwa nyingi siku hiyo, wenyewe wataona shughuli yetu.
Umejiandaje lakini kuelekea Oktoba 29 kutiki kwa upande wa diwani, mbunge, mheshimiwa rais? Wewe kama wewe umejipangaje?
Mimi kama mimi nimejipanga ni kwamba kwanza nimeshajiandikisha kama mpiga kura, kwa hiyo nasubiria tu siku ya tarehe 29 nikatiki tu basi, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Neno la mwisho kwa wananchi wenzako wanaokutazama sasa hivi kwa hiki ambacho tunakiongea, neno gani kwa?
Neno ni kwamba wanavyoona nchi kama sasa hivi iko na amani. Ushaona, inabidi tuendelee na amani ile ile. Kwa sababu tunaweza tukajaribu mambo mengine afu tukaja tukaharibu. Kwa hiyo Sasa hivi mambo yako vizuri, kila mtu afanye shughuli zake. Unaona, ajira sio lazima uajiriwe na serikali. Serikali hata ikikupa kwamba fursa ya maeneo ya kufanya kazi kama hivi biashara ndogo ndogo na nini, tayari ni ajira tosha. Nyingine ni kujiongeza tu mwenyewe. Ushaona? Kikubwa ni amani. Kama kuna amani, basi mambo yote yanakwenda. Kama unajishughulisha mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni burudani tu. Ushaona?
Ishu ya maandamano wewe unaionaje?
Hiyo haijakaa vizuri.
Mnaipinga?
Tunaipinga, haijakaa vizuri. Sasa unaandamana kwa kitu gani yani?
Sawa sawa.
Unaandamana kwa lipi sasa? Wakati unalala, unakula.
Wape elimu kidogo. Wape elimu kidogo wanao support masuala ya maandamano.
Hiyo haijakaa vizuri kwa sababu kama sasa hivi familia zetu unajishughulisha, unapata chakula, unakula, unaandamana kwa ajili ya nini? Mtu anataka kuandamana kwanza inabidi amwambie yule anopanga maandamano atangulie mbele kwanza.
Wakamatwe mara moja.
Atangulie mbele alafu na sisi ndio tufuate nyuma. Sio anakwambia tunaandamana alafu yeye amekaa nje.
Una uchungu kwani
Kama wewe Mange anaamrisha watu waandamane, yeye yuko Ulaya. Aje yeye mwenyewe atangulie andamane, alafu wengine wamfuate. Yeye akwambia andamane, yeye ana uhakika wa maisha yake yuko nje. Wewe hapa unaishi vipi? Ushaona? Wewe unaishi vipi?
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Abubakari Juma bin Suleiman.
Shukrani.